Kuja marefa amekuja na maagizo, unanielewa?
Lakini Mandala, Mandala nafasi nyingi sana Mandala.
Narudia tena, narudia tena, kabineti iliyopangwa na Yanga ndio kuja wale marefa. Mimi nasifu Yanga na kabineti nzuri ya kutafuta ushindi kwa Simba.
Mandala
Wale marefa kama kutangazwa jana, sio Arajiga yule Yanga, Kayoko Yanga, marefa wote Yanga.
Mandala mnazidiwa nje ya uwanja.
Ndio wanatuzidi cha uwanja.
Eh?
Wewe Morris, nisikilize.
Ehe.
Kikosi tumekiona katikati leo. Simba amecheza vibaya. Ongeeni nyinyi waandishi. Simba amecheza vibaya.
Mmepata nafasi, mmeshindwa kuzitumia Mandala.
Jibu swali no. No, Simba amecheza vibaya.
Mmecheza vizuri Mandala.
Imecheza vizuri.
Ehe.
Kilichotufurahisha sisi nini kwa jicho la tatu kama umeangalia mpira? Lile goli unaoliona, nisikilize.
Nafasi mmepata Mandala.
Lile goli unaona tunafunga sisi ni offside.
Hilo goli la Kapombe.
Offside. Unamwona kabisa urefa kaja ana matokeo yake mfukoni.
Mandala mmepata nafasi lakini mmeshindwa kuzitumia.
Refa ana matokeo. Nisikilize, refa kaja na matokeo yake. Goli offside. Simlaumu refa.
Mandala,
Simlaumu refa. No. Refa simlaumu.
Kwa hiyo
Mandala Fadlu Davids safari inamuhusu.
Kapangwa.
kwa hiyo
Fadlu ana kosa gani?
Mara tatu, mara nne mfululizo.
Fadlu ana kosa gani?
refa
Fadlu ana kosa gani?
Mara nne mfululizo anafungwa.
Niambie, Fadlu ana kosa gani kwa mechi ya leo? Niambie kosa lake.
Kwa nini anapoteza mbele ya mtani?
Kosa la Fadlu ni nini? Narudia.
Anashindwa kuwafunga Yanga.
Kosa la viongozi kama uelewi, nisikilize.
Ehe.
Ngano. Kosa la viongozi kwamba viongozi wa Yanga wanajua kuicheza mechi ya dabi, na ndio maana marefa wamekuja wa kwao. Viongozi wa Simba mpo wapi?
kwa hiyo
Mpo wapi?
Mlikuwa
Anakuja Kayoko, sikiliza, anakuja Kayoko, anakuja Arajiga, wote Yanga. Matokeo unaona pale uwanjani.
Mandala, kelele za viongozi zinarudi tena.
Viongozi wapo wapi? Sasa sisi tufungwe tucheke, tumefungwa tucheke? Yaani mimi nicheke? Wewe vipi? Nimefungwa na Yanga nicheke? Mechi ya sita.
Kwa hiyo
Mimi nitakuwa mchome basi, sio shabiki. Mimi nitakuwa basi mchome. Yaani nifungwe na Yanga afu nicheke? Mimi nitakuwa shabiki kweli? Wewe mimi niumie afu nicheke?
Mandala, tuzungumze hila hapa. Ukweli kama ulivyozungumza, huenda Yanga wanacheza nje ya uwanja, lakini mnapata nafasi. Kwa nini msiwaprove wrong kwa kufunga magoli kwenye zile nafasi?
Ah, kwani Yanga amekosa nafasi ngapi?
Takriban nafasi tatu mmekosa, zipo pia wamekosa.
No, Yanga amekosa nafasi ngapi? Goli alilopata stop side.
Lakini nyinyi mmepata
Mbona mkubali waandishi mkiuliza offside?
Unisikilize, Yanga wamekosa magoli mangapi? Wamepata goli offside. Mimi si walaumu refa, japo wamewapa Yanga matokeo. Na laumu uongozi wangu kipindi Yanga wanacheza nje ya uwanja wanatafuta marefa wao, wao walikuwa wapi? Kwa nini usilinde TFF? Mpira Tanzania fitina. Hao marefa wamepangwa, wamekuja na matokeo yao, na ndio maana ulaumu uongozi wa Simba. Mpo wapi? Kwa nini mnashindwa kucheza mdabi? Dabi inachezwa ndani na nje. Dabi inachezwa ndani na nje ya uwanja.
Hata wale waliocheza ndani walipata nafasi za wazi na wameshindwa.
Kukosa magoli kitu cha kawaida. Ndio maana nimekuuliza swali. Goli aliyofunga Yanga si umeliona? Offside.
Mandala, hii inatupa taswira gani Simba kuelekea msimu unaokuja? Mnaona kitu gani hasa?
Timu ipo. Simba timu ipo. Kama hujui Simba ina timu, ina kikosi bora. Shida tu nyuma, kukabineti nyuma.
Shida ni nyuma.
Nyuma.